Wanahabari, niwakaribishe kwenye ukumbi wetu wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam kwa ajili ya taarifa kwa umma. Ninazo taarifa mbili. Taarifa ya kwanza inahusu kukamatwa kwa mtandao wa majambazi wanaoiba kupitia mitandao, lakini raia wa kigeni. Lakini pia tutakuwa na habari ya pili. Taarifa ni kwamba Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linawashikilia watuhumiwa 9 ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali, wakiwepo hao raia wa kigeni ambao wanajihusisha na wizi kupitia mitandao. Watuhumiwa hao wa kigeni ambao tumefanikiwa kuwakamata ni pamoja na Adewale Nareni Oredes, yeye ana umri wa miaka 34, ni raia wa Nigeria. Mtuhumiwa wa pili ni Ibrahim Dabei, umri wake ni miaka 44, yeye ni raia wa Liberia. Mtuhumiwa wa tatu ni Krim Milton Elias, umri wake miaka 38, ni raia pia wa Liberia. Mtuhumiwa wa nne ni Msube Dominic, umri wake miaka 44, yeye ni raia wa DRC. Mtuhumiwa wa tano ni Prince Tito, umri wake miaka 46, yeye ni raia wa Liberia. Mtuhumiwa wa sita ni Sibongile Arthur, umri wake miaka 44, yeye ni raia wa Afrika Kusini. Na mtuhumiwa wa saba ni Bajit Sai, umri wake miaka 28, yeye ni raia wa India. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam katika kipindi cha mwezi Agosti hadi Septemba mwaka huu wa 2020 katika maeneo mbalimbali ya jiji tumefanikiwa kufanya msako na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa niliowataja ambao wanajihusisha na mtandao wa wizi kupitia mabenki na taasisi nyingine za kifedha. Raia hawa wameingia kwa njia tofauti tofauti, lakini wamefika hapa wamekaribishwa na baadhi ya Watanzania ambao sio waaminifu, na wengine akina dada wamewakaribisha kama waume zao ambao wanaendelea kuishi, lakini kipato wanachokipata ni kupitia wizi kwenye mitandao hiyo. Wahusika baada ya kuhojiwa wamekiri kujihusisha na matukio ya wizi kupitia mitandao hiyo ambayo naisema, na wanakiri kujipatia fedha milioni 10 kupitia mtandao, na baadhi ya pesa hizo wametumia kuwekeza kwa maana ya kuanzisha biashara ya vinywaji vya jumla na rejareja ambavyo tumefanikiwa kuvitia mbaroni. Lakini pia walifanikiwa kununua gari ndogo aina ya Mark X, lakini walinunua televisheni 2 na magodoro. Na vyote hivyo wanakiri kwamba ni matokeo ya zao la uhalifu ambao wanajipatia kutokana na wizi wanaoendelea kufanya. Wahusika wanakiri pia kwamba wamekuwa wanafanya matukio haya katika nchi za Malawi, Uganda, Kenya, lakini pia maeneo ya South Africa. Wanakiri kuyafanya matukio hayo. Baada ya kuwahoji na kutoa ushirikiano kupata vielezo hivyo, jarada linakamilishwa, upelelezi umeshakamilika, tunamalizia tu hatua chache zilizobakia ili tuweze kulipeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali ili aweze kulisoma na mwisho kuandaa mashtaka kwa fax hizi, kuandaa mashtaka ili wahusika waweze kupelekwa mbele ya vyombo vya sheria ikiwepo mahakama ambayo ni chombo pekee kilichopewa mamlaka ya utoaji wa haki nchini Tanzania.